Ni kamishna mkuu wa Scout wa kike Tanzania. Kama umewahi kusikia Tanzania Girl Guide Association. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nasema tu hayo tu kwa ajili ya kuinspire vijana, kuambia kwamba Mungu yuko pamoja na wale wanaokubali kwenda naye. Siko na nia ya kuyasema haya kwa sababu ya kujiinua, kwa sababu itanisaidia nini. Lakini mmeona vile ambavyo tuko na watu wa muhimu ambao Bwana ameweka katika mazingira na maeneo mbalimbali ya kikazi. Tumesikia tunao bankers hapa, tunao madaktari hapa, tunao watumishi wa kila namna. Niseme tu wewe ambaye ni mwanafunzi, Mungu anayo mema kwa ajili yako. Tulia ndani ya maisha ya wokovu huu, utavuna mema usipozimia moyo. Nikuombe tu, nitaenda kusoma mistari miwili. Niliambiwa nitazungumza kwa habari ya career development na academic and career development. Lakini niseme ukweli ni kwamba sina cha kuweza kuzungumza kwa habari ya career and kwa habari ya academic and career development pasipo kulihusisha neno la Mungu, kwa sababu sikuwahi kuwa na siri nyingine tangu nilipokuwa mwanafunzi, safari yangu ya kuwa ya ujana na mpaka sasa, zaidi ya neno la Mungu. Nikuachie maneno mawili. Neno la kwanza ni kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 20 mstari wa 32. Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 32. Sitaenda kusoma, lakini niseme Mtume Paulo analiambia kanisa kwamba ninawakabidhi katika mikono yake Mungu na kwa neno lake ambalo linaweza kuwapa urithi wa waaminio. Bwana Yesu asifiwe. Anawaambia nawakabidhi katika mikono yake Mungu, lakini na kwa neno lake ambalo laweza kuwapa urithi wa waaminio. Lakini neno lingine ambalo naomba pia ukalisome ni Timotheo wa pili, sura ile ya pili mstari wa 7. Mtume Paulo mara hii tena anamwambia Timotheo kwamba na Mungu atakupa akili katika mambo yote, na Mungu atakupa akili katika mambo yote. Kama liko jambo ambalo ningependa kukuambia kijana litakalo kusaidia katika masomo yako, kukuvusha, lakini pia kutengeneza ubaadaye wako kwa habari ya kazi utakayofanya, biashara utakayotengeneza, ni neno la Mungu linaweza kukuvusha. Na anapenda kumshukuru sana kiongozi aliyesema tuna mgeni maalum usiku huu ambaye ni Roho Mtakatifu. Ushirika wako, urafiki wako na Roho Mtakatifu ndio chanzo cha ushindi wako katika mambo yote. Kwa hiyo niombe kusema kwamba tembea na maneno haya, enda na maneno haya, naamini neno la Mungu ni hakika. Pata muda katika ratiba ngumu kama mwanafunzi, neno la Mungu ili libaki kuwa ni kiongozi chako. Soma neno la Mungu, tafuta muda kwa bidii wa kulisoma neno la Mungu. Mimi kwa neema ya Mungu kwa kila mwaka huwa nasoma Biblia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Genesis. Na naposema kusoma sina maana ya kusema nakisoma kama hadithi, nakisoma kwa maana ya kufanya, kwa maana ya kustudy na kumeditate na kuhakikisha kwamba linabaki ndani yangu kwa kadri Roho Mtakatifu anavyo nisaidia. Kwa hiyo nikuombe sana mwanafunzi kijana, soma neno la Mungu, devote yourself, find time, study the word of God, soak yourself in the word of God. Yani jizamishe, sijui nitumie lugha gani nzuri, jizamishe, jifanye, yani neno la Mungu liwe sehemu yako, yani lisitofautishwe na wewe, lijae ndani yako. Na likijaa ndani yako ndipo ambapo unakuta kwamba ushindi unakuwepo, kwa sababu ili Mungu afanye lolote katika maisha ya mwanadamu, Biblia inasema huwa analituma neno lake. Ili Mungu aonye, analituma neno. Ili Mungu ainue, analituma neno. Ili Mungu abariki, analituma neno. Sasa lile neno analolitumaga si lililo kwenye kitabu. Ni lile ambalo liko ndani yako. Sasa linakuwaje ndani yako kama ukupata muda wa kulisoma, ukupata muda wa kulijaza ndani yako? Kama vile ambavyo mwindaji anajaza podo lake mishale, ndio neno la Mungu lijaze ndani yako. So find time to meditate, to study the word of God. Something good will come out of you. Yaani kuna kitu kikubwa na hazina iliyo ndani yako itaibuliwa humo kwa sababu ya neno la Mungu ambalo linaweza kujaa ndani yako. Lakini jambo jingine ambalo tayari limesemwa, labda nitalirejea kwa tu lugha ya tofauti, kaa mbali na dhambi. Wengi mmetoka majumbani, kulikuwa kuna maisha ya kuangaliwa, ya kuwekewa masharti, nao huko kwenye free zone hakuna mtu anayekuwekea ratiba, kanuni na taratibu zinakuwa zimepunguzwa sana, zimelegezwa sana, ni wewe mwenyewe kuamua. Lakini niseme tu kwamba Dhambi itakuondolea ushirika na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu akishakosa nafasi ya kukaa kwenye hili hekalu, unakuwa ni ile tunasema Ichabod, empty body, si ndio? Ndivyo ambavyo ilikuwa kwa wana wa Israeli. Sanduku lile lilipoondoka, utukufu uliondoka, walipigwa, walishindwa katika kila walilolifanya. Kwa hiyo tunza utakatifu, kwa sababu hiyo ndio salama yako, kumtunza Roho Mtakatifu ndani yako. Lakini pia nikwambie, ikiwa imetokea umeanguka, kwa sababu nani ajuae, bado ujue kwamba kwa Mungu msamaha upo na usipotelee kwenye dhambi. Kwa sababu nilichojifunza wakati nikiwa mwanafunzi, kama alivyosema mtumishi hapa, wanakuja watu wakiwa na Mungu, lakini wakifika vioni wanamficha au wanamwacha. Na bahati mbaya huyu Mungu hawezagi kufichwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapoanguka kwenye dhambi, nikwambie tu, yaani salama yako ni kurejea na kuikiri, kwa sababu kwa habari ya dhambi Bwana Yesu alishaimaliza msalabani. Sina maana ya kusema kwamba ukatembea ukatende dhambi. No, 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 no. Utapitia kipindi cha gharama cha hiyo dhambi ulioitenda. Lakini kukimbia mbali na uso wa Mungu, kurudi kwenye uovu na uharibifu, ni kuambia tu shetani yuko na assignment moja. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana 10:10 ya kwamba yule shetani muovu huwa haji la kuchinja, kuua na kufanya nini na kuharibu. So his mission ni kuua tu, hana mission nyingine. Kwa hiyo unapokataa kutubu, unapokataa kukiri, unapokataa kukaa mahali pa kurekebishwa, nia yake ni ya kukimbize mbali ili afike mahali ambapo atakupiga, akuachilie, amalize maisha yako. Bwana Yesu. Kwa hiyo niombe kukuambia kwamba kijana, kaa mbali, kaa mbali na dhambi kadri inavyowezekana. Lakini nikuombe pia, invest in yourself. Huu ndio wakati ambao umekaribia sana wewe kutoka kwenda duniani, kwenye kazi na tumishi tofauti tofauti kwa jamii. Build yourself, invest in your katika maisha yako. Huu ni wakati sio kusema mimi nimekuja kusoma degree ya sheria tu, nimekuja si kusoma tu degree ya accounts. No, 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 no. You have to work hard, you have to work further. Build your communication skills, build your public speaking skills, build your understanding on different issues. Bwana Yesu asifiwe. Huu ndo wakati kijana kujua unatakiwa kuvaaje vizuri. So unakuwa wa hovyo hovyo tu, ukipita watu hawakuelewi elewi tu. Yaani kuna vijana wengine akikatiza hivi unatamani, jamani kimepita kitu gani hicho? Huu ndio wakati wa kujiweka vizuri. Mabinti ndio wakati wa kujiweka vizuri, kwa sababu una miaka michache tu kwenda kwenye public. Utaenda kwenye ofisi ya nani kufanyiwa interview, akuangalia akuelewi. Kuna watu wanakata nywele huku, wanakata nywele huku, wanasuka hapa. Alafu anasema it is my body, hamna mtu kuniambia chochote. Si kweli. Utaondoka kwenye ile interview panel, watafanya maamuzi, watasema huyu ni mwenda wazimu, she cannot, hawezi kuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni wakati wa kujijenga mwenyewe. Jenga maisha yako, jenga ufahamu wako, ongeza ufahamu wako katika mambo kadha wa kadha. Kuwa na maarifa mapana. Dunia ya leo wanasema kuna vitu tunaviita soft skills. As much as you can have first degree yenye GPA ya first class, kama kuna soft skills huna, huwezi kufanya kazi popote. I have seen at my workplace. Niko na watu na wasimamia more than 16 chini yangu. Lakini kuna watu ambao unaweza kuona huyu tu nikimpa kazi ni mzigo. Lakini kuna watu wako very sharp minded, very sharp. Hakikisha unaweza kutumia kompyuta vizuri, unaweza, kuna teknolojia mbalimbali. Kwa hiyo zile soft skills jifunze. Na ukweli ni kwamba unaweza ukatoka chuoni usipate kazi ile ya fani yako uliyosoma, lakini hizo soft skills zitakusaidia kuweza kunavigate through life wakati unatafuta kufanya lile ambalo ni la career yako. Bwana Yesu asifiwe. Jiungeni kama wanafunzi wa CASFETA, tunamwabudu Mungu, ni sawa tujifunze neno la Mungu, lakini niombe uongozi, labda ni vitu ambavyo vipo, tafuteni opportunities za kuwasaidia hawa vijana kuweza kubuild their career, kubuild their tomorrow, kwa sababu changamoto zilizopo kwenye dunia ya leo si ambazo hasa wanazisoma vyuoni. Kuna mtu akasema more than 50% of what we are studying in the university, it is not even applicable in the market. Is that true or not? Ambao mko makazini, haviko applicable kwenye market. So let us see how we can invest in our vijana wetu ili waweze kuexcel baada ya kutoka vyuoni. Jambo lingine nakwenda kumaliza ambalo nilitamani kusema, tuwe watu wa kujiheshimu kama ambavyo tumeambiwa, lakini tuwe watu wa shukrani, Tuwe watu pia ambao ni wakarimu kwa wengine. Kiujumla, kuna mtu mmoja alisema hivi, ukikutana na mtu maskini, you just understand a very ungrateful person is standing in front of you. Yaani ukikutana na maskini, acha kumuonea huruma, ujue unakutana na mtu ambaye hana shukrani. Nikaona hili neno ni gumu kwamba maskini ni mtu ambaye hana shukrani. Nikasema hebu ngoja nianze kufanya study yangu. Nikakumbuka wakati fulani Roho Mtakatifu akanikumbusha, wakati nikiwa mwanafunzi kama ninyi, tulienda kwenye safari ya kimisheni huko wilaya moja inaitwa Liwale. Na tulikuwa tunafanya umisheni wa nyumba kwa nyumba asubuhi na jioni tunakwenda kwenye mkutano wa nje. Tukatembelea nyumba moja kama mida ya saa 4, tukakuta wanakunywa uji. Baba yule alikuwa anakunywa uji. Alipomaliza kunywa uji, alikuwa amepewa bakuli kama la bati hivi, kama sahani ya bati hivi ndio alikuwa ananywa uji. Alipomaliza kunywa ule uji alirusha ile bakuli hivi. Sasa lile neno kama Roho Mtakatifu alileta ile, alifanya kama vile flashback. Nikakumbuka nikasema, aha, that is it. Yaani if you can't be grateful hata kwa ajili ya huyu aliyekaa kwenye moto, aliriski maisha yake hata kuungua akapika uji, wewe unamtupia bakuli. Huwezi kweli kusogea, huwezi kufanikiwa. Na hicho ndicho ambacho kipo katika dunia ya leo. Unamsaidia mtu anafikiri kwamba kumsaidia kwako ilikuwa ni wajibu wako. No, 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 no. Mimi niko na mtu nilimpa kazi ofisini kwetu kwa sababu tu ya namna ambavyo alikuwa ana behave. Tangu akiwa mwaka wa kwanza wanaendaga wanapataga opportunity ya kwenda kufanya internship. I think it is not internship. Wanasema field attachment, right? Kwa hiyo anakuja wakati ule karibia anamaliza na masomo ya mwaka, anakaa pale like 2 months anaondoka. Hata wakati ambao ilikuwa hawapangiwi na chuo kuja ofisini kwetu, yeye alikuwa bado anakuja. Ikafika mahali tukamzoea yule kijana, akawa very helpful kwenye idara ya fedha. Honestly, nilikuwa kwenye taasisi nyingine nakaa kwenye board, wakawa wanatafuta assistant accountant. Yaani I recommended him quickly. As we speak ni accountant katika hiyo taasisi ninayoisemea. Lakini ni kwa sababu alikuwa anaweza kuexpress gratitude, alikuwa anaweza kuexpress respect. Katika dunia yenye ushindani mkubwa, yenye watu wengi, fursa ni chache, wewe jitofautishe. Jitofautishe kwa nidhamu, jitofautishe kwa upendo, jitofautishe kwa kuwainua wengine. Bwana Yesu asifiwe. Usimuone msichana mwenzio anavaa viatu vile vile wewe unavyopea tatu anadhalilika, wewe umekaa tu kimya. Wote ni wanafunzi, yes, mko katika same position, yes, lakini possibly wewe una a little bit of privilege. Help that person. Kadri ambavyo unakuwa kusaidia wengine, honestly I'm telling you, hakunaga mtu anamneo Mungu ambaye anamwacha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapoenda kumaliza, naomba niwape ushuhuda. Mimi nilipokuwa mwanafunzi, kuna mtu amesema hapa ana degree 2 na sasa hivi anafanya nyingine. Na mimi ninazo 2 na sasa hivi ninafanya nyingine, japokuwa sio PhD, ni another degree. Lakini sitapenda kuisema ni degree ya nini kwa sababu ni tofauti kabisa na career ambayo ninayo. Lakini nilipokuwa mwanafunzi, nikiwa mwaka wa pili, sikufurahia sana GPA ambayo nilikuwa nayo. In fact mimi sikuwahi kupataga kitu kinaitwa supplementary. Katika masomo yangu yote niliwahi kusoma sijawahi kusit for supplementary. Kwa hiyo lakini sikuwa na marks ambazo nilizifurahia. So I remember nikiwa mwaka wa pili nikawa namuuliza Roho Mtakatifu, ni kwa nini hizi marks, ni kwa nini hizi marks? Roho Mtakatifu akaniambia huwezi kufanya vitu vya kawaida utegemee matokeo ya kawaida. You have to change. Yaani lazima ubadilike kwa namna ya kutumia muda wako, lazima ubadilike kwa namna ya kusoma, vitu vingi vibadilike. Honestly I'm telling you, mtakuja kunipa ushuhuda wakati mwingine. Nilitengeneza like a triangle. Mimi nilisoma undergraduate Mzumbe University, campus, main campus ya Morogoro. Nilikuwa na triangle. If I'm not in class, niko library, if not library, niko kwenye classes.